Niwasalimu kwa jina la Muungano wa Tanzania na kazi iendelee. Jina langu naitwa Mchungaji Andrew Kiwelo na ni mchungaji lakini pia ni mwimbaji. Najua wote mko salama, Mungu amewalinda na amewatunza. Leo kuna jambo ambalo nataka tuliongelee kidogo ambalo limenifanya mimi nije hapa niweze kuzungumza na wewe Mtanzania, lakini hasa nimekuja hapa kwa nizungumze na ndugu yangu anaitwa Godlove Jacob Mwakibete. Kuna sekeseke ambalo limezua mgogoro mkubwa sana kwenye mitandao, ambayo mimi kama mchungaji nimeona pia hili lazima niliongelee kwa namna nyingine. Inawezekana kuna wengine wanaongea kwa namna yao wanaojua wao, lakini mimi kama mchungaji nimeona swala hili nije nizungumze moja kwa moja na ndugu yangu Godlove Jacob Mwakibete. Kuna vijana fulani ambao nimewaona kwenye mtandao, na wale vijana wanajihusisha na mzee fulani ambaye yeye huyu mzee inasadikika ni baba yako mzazi. Hata mimi nilivyoangalia, kwa sababu simjui, nilivyomwangalia sura yake, namna anavyonyoa na namna anavyotembea, nikaona kuna uwezekano, lakini ni habari ambazo ni za kusadikika. Lakini hilo sio shida sana. Lakini nini kimenifanya nije hapa? Nimekuja hapa kwa sababu nimeona kuna wale vijana walikutafuta ama walisababisha huyu mzee ama wewe ndugu yangu Godlove Jacob Mwakibete kumtambua yule mzee na kumfahamu mahali alipo na kutaka kumsaidia. Lakini chanzo ilikuwa nini? Chanzo ilikuwa ni hawa vijana ambao kwa majina siwajui vizuri, lakini nimeona kwa namna ambavyo nimeendelea kuwaona, nimeona ni watu ambao wako serious, ni watu ambao kuna kitu wanatamani. Na kitu ambacho walikifanya baada ya wewe kwenda kutafuta yule mzee anapokaa, kitu ambacho walikifanya wakakosea, wakaenda kuonyesha mahali ambapo yule mzee anasema ni mahali pa kwake anapoishi, lakini kumbe pale ile nyumba ilikuwa ni nyumba ya mtu mwingine na pale hapakuwa ni nyumba yake. Ni kweli kabisa ndugu yangu Godlove Jacob Mwakibete, mimi nimekufahamu kwa siku nyingi. Umesaidia watu wengi, umesaidia yatima, umesaidia wajane, umesaidia wamama, wafanyabiashara wadogo wadogo. Hata juzi juzi kabla ya kwenda kule ulitokea, nimeona ile clip umetokea Tunduma kumsaidia dogo fulani ambaye alikuwa anauza mayai, ukaenda kumsaidia. Na Biblia inasema mtu yoyote anayemsaidia maskini, Biblia inasema anamkopesha Mungu. Na swala la kusaidia mtu si dhambi. Ndugu, nikwambie ndugu yangu, unachokifanya ni unamgusa sana Mungu kwa kile ambacho unakifanya kuwasaidia Watanzania. Lakini nimekuja hapa kwa sababu wale ndugu nimeona mabango wameandika kwamba wanaomba msamaha kwa Godlove Jacob Mwakibete. Kwa nini wanaomba msamaha? Wamegundua walikosea. Lakini nilichogundua wale inawezekana walisema uongo, lakini lengo la kusema uongo ilikuwa ni kama hekima, ambavyo kwa msemo wa kisasa tungesema vijana wale wamejilipua, kwa sababu kukufikia wewe ilikuwa ni ngumu, watakufikia kwa namna gani? Sasa vijana wakakaa chini kama wa kiume, wakaona hapa ni kujilipua, liwalo na liwe, kwa sababu ni wanaume. Wakaona watengeneze kile walichokitengeneza, lengo ili kukupata ndugu yangu Godlove Jacob Mwakibete, ili uweze kuwasaidia. Na kile kitu wewe hakikukupendeza, yani ukupenda kile kitu ambacho walikifanya. Lakini nataka nikwambie jambo moja ndugu yangu. Kila kitu unachokiona leo kuna mtu alikianzisha. Wewe ndugu yangu usingewafahamu wale, usingemfahamu yule mzee na yule mzee mwingine ili uwasaidie bila kupitia wale vijana. Wale vijana ndo walisababisha. Na mimi niseme tu kwamba wale vijana hawakuwa na roho mbaya, kwa sababu wangekuwa na roho mbaya hata vile ulivyokuja ukaenda kuangalia yule mzee anapokaa, wangekuwa ni vijana wengine wangekasirika, kwa nini uwasaidie wao, kwa nini usaidie yule mzee na usiwasaidie wao? Lakini bado waliendelea kuamini kwamba huyu pamoja na kwamba anasaidia huyu mzee, lakini ipo siku na sisi atatusaidia. Nimeona ni vijana ambao wanahangaika, wanajitafuta, ni wapi wasimame nani. Kwa namna nilivyowafuatilia nimeona ni kama wasanii au wa vichekesho wanaigiza, ni kama wasanii kwa namna nilivyowafuatilia. Ombi langu ni hili ndugu yangu. Kwenye Biblia nataka ni quote tu hiki kifungu kwenye Biblia. Kwenye Biblia hapa kuna kwenye Biblia yangu hapa nataka ni quote kwenye kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka, Biblia Luka mstari wa 10, Luka sura ya 11 mstari wa 9. Biblia inasema, nami nawaambieni, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ndugu yangu Godlove Jacob, Mwakibete, vijana hawa wanahitaji kusaidiwa, na wamekuja kwako, wamenyenyekea, wameomba msamaha, wamegundua kile ambacho walikifanya sio kizuri. Hakuna neno zuri zaidi ya unisamehe. Waligundua kwamba wamekosea, ndio maana wakapiga magoti, na nimeona wameandika barabarani mabango, wanasema tunaomba utusamee Godlove, tunaomba utusamee, tunaomba utusamee. Na kuna kitu, kwa sababu mimi ni mchungaji siwezi kukisema walichokisema, lakini wakasema ufara wao uliwasababisha wakose msaada kutoka kwako. Lakini mbona umewasaidia watu kutoka Kenya? Mbona umewasaidia watu wa Kongo? Mbona umesaidia watu wa Zambia? Mbona umesaidia watu wa Iringa? Mbona umesaidia watu wa Mbeya? Mbona umesaidia watu wa Kyela? Na wewe unaenda kuwa mbunge. Kwa nini usingewasaidia vijana hao? Rudisha moyo wako nyuma. Mimi kama mchungaji, sio kwamba naidhinisha dhambi ya uongo kusingizia, hapana. Lakini nilichoona huruma, nimeona huruma kile walichoshuka chini wakaandika mabango, Godlove tusamee, tumekosea, tumekosea, tunaomba tusamee. Wamejirudi. Neno lile Godlove, wewe kama mtu wa Mungu, mimi naamini wewe ni mtu wa Mungu. Haijalishi kuna watu wengine wanakuona wewe ni mtu wa nani, lakini wewe ni mtu wa Mungu. Anasema anayemkopesha anayemsaidia yatima anamkopesha Mungu, na dini ya kweli ni kutoa. Godlove, wewe unatoa, na hicho ndo anachopenda Mungu. Kuna watu wengine wana pesa wamezikumbatia, lakini wewe nimekufahamu kwa misaada unayotoa. Nikuombe uwasaidie hao vijana wamejitolea, uwasikilize, rudisha moyo wako nyuma. Hawa ni kama ndugu zako, ni kama wadogo zako, na hao wengine ni kama wazazi wako. Kwa nini usirudishe moyo wako nyuma? Wamenyenyekea, wasikilize wanataka nini. Huenda wakati wanaweza kujirekebisha. Na mimi niseme tu, kwa sababu wameomba msamaha, wakaandika mabango. Kitendo cha kuandika bango na kwenda kusimama Kariakoo, kwenda kusimama barabarani, kilicho kuandika jina lako wewe Godlove Jacob Mwakibete na kuomba msamaha, ile tu peke yake kwa mwanaume ni dharau, lakini wameamua kunyenyekea kwamba wafanye nini. Ni kuombe tu mimi kama mchungaji Andrew Kiwelo, kama mchungaji nikuombe ndugu yangu Godlove Jacob Mwakibete, ninaomba rudisha moyo wako nyuma, wasaidie hawa vijana. Wana shida, wanatamani waweze kufika mahali, wana kazi zao wanazozifanya, inawezekana mitaji haitoshi. Wasikilize ndugu yangu, sikia kilio chao, wasikilize, wasaidie. Naamini hii itakuwa ni historia mpya kwenye maisha yako, ya kwamba ulisaidia watu ambao wana mwendelezo. Hata wewe ukija kuangalia siku nyingine utakuta vijana hawa wameendelea mbele. Watakavyozidi kuendelea, kumbuka nyuma yake hawa, nyuma yao hawa kuna watoto, kuna watu wanawasomesha, kuna wazazi wao wasiojiweza. Ukiwasaidia hawa vijana, nyuma yao kuna watu umewasaidia. Kwa hiyo ukiwasaidia hawa, umesaidia watu wengine, umesaidia watoto kwenda shule, umesaidia wengine wasifukuzwe kodi za nyumba, umesaidia wengine wasifukuzwe shule, umesaidia wengine wakaendelea kwenye biashara. Hizo ni baraka za kutosha. Nikuombe ndugu yangu kwa moyo mkunjufu wa kusini, mimi ni wa Iringa, wewe ni wa Mbeya, nikuombe wasaidie hawa vijana, wasikilize hawa vijana. Wewe kama Mtanzania, wewe kama kiongozi, mimi nakuona ni kiongozi, mimi nakuona kama mbunge hata sasa, kwa namna ulivyokuwa mnyenyekevu, kwa namna unavyoongea na watu vizuri, kwa namna unavyosaidia watu, mimi naamini wewe unaenda mbali. Nikuombe tu Godlove Jacob Mwakibete, nikuombe kama mchungaji Andrew Kiwelo, nikuombe sana, wasaidie, wasaidie. Mimi nimekuja nikutie moyo. Inawezekana kuna wengine wanakupinga, lakini mimi nimekuja leo nikutie moyo kwa hili kwamba umesaidia watu wengi. Usivunjike moyo, endelea kuwasaidia vijana hawa, wasaidie wafike mbali. Wakifika mbali, hili litakuwa ni zao lako na historia itaandikwa mbinguni na duniani ya kwamba ulisaidia watu. Kupitia neno hili nililolisoma kitabu cha Luka 11 na huo mstari, hawa vijana wanaomba, kwa sababu wanaomba wapatie, kwa sababu wamekuja kugonga nyumbani kwako wafungulie, kwa sababu wanabisha hodi, kwa sababu wamekutafuta, onekana. Tunaomba waonekanie, wasaidie kile wanachokitaka. Hawataki kuiba, vijana wengine wanaiba, lakini hao waliona wasiibe, waje kwako wakuombe. Mtu anayekuomba lazima umpe. Naomba wasikilize. Naomba kwa leo nisiweze kuongea mambo mengi, lakini nikuombee kwenye mambo yako yote unayoyafanya ndugu yangu Godlove Jacob Mwakibete. Mungu akuonekanie, Mungu akutendee, kwa sababu unawasikiliza vijana hawa. Mungu akufungulie milango mikubwa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Na mimi nakuombea ufike mbali. Maombi haya, andika historia ya leo.
Andika kwenye kitabu leo kwamba kuna mchungaji aliniombea maombi kama yale. Naamini kuna mahali unaenda ambako si kwa kawaida. Mungu akubariki sana. Nikutakie utendaji wako wa kazi, kusaidia watu wengine wakiwemo hawa vijana ambao wamekuomba wasikilize na uwasaidie. Asante sana, tuonane wakati mwingine. Mimi naitwa Mchungaji Andrew Kiwelo. Nakushukuru sana ndugu yangu na rafiki yangu Godlove Jacobo Mwakibete kwa kusikiliza ombi hili ambalo mimi kama mchungaji nimelileta kwako. Shalom.